Teresia hawataongea. Hiyo ndiyo fitina. Haleluya! Chuki inaleta fitina, chuki inaleta masengenyo. Lakini sisi ambao tushamtambua Kristo, wapendwa, tusimame imara, maana Bwana wetu yuko imara, naye anatulinda. Chuki ni mbaya, wapendwa, chuki ni hatari, lakini wakati unapochukiwa, Bwana atasimama pamoja nawe na atakufanya uwe fahari katika dunia hii. Nisomea Isaya 60 nikiwa namalizia. Bwana atakuinua. Isaya 60:15. Kadri watu wanavyokuchukia, yes, kadri watu wanavyokuchukia ndiyo Mungu anakuinua kukuweka mahali.
Isaya 60:15.
Maana amesema katika Zaburi 118 mstari wa 13 kwamba watakusukuma sana, waadui watakusukuma, lakini Bwana atakushika na kukuinua tena. Soma hiyo Isaya 60:15 tumalizie hapo.
Isaya 60:15 inasema, na kwa kuwa umeachwa na kuchukiwa,
Yes, yes. Japokuwa umeachwa na kuchukiwa,
hata ikiwa hapana mtu aliyepita ndani yako,
hata ikiwa hakuna mtu aliyepita ndani yako,
nitakufanya kuwa fahari ya milele,
nitakufanya kuwa fahari ya milele.
ya milele.
Haleluya!
Amina.
Tunapokataliwa, watu wanapokataa kujiunga nasi, lakini Bwana anasema atakufanya kuwa fahari. Mpendo, ukichukiwa usikasirike, si ni sawa?
Amina.
Pengine kuna jirani haongei na wewe, kuna mtu haongei na wewe, hakuna sababu yote, maana mfitina mwenye chuki hataki sababu. Yeye hata akiona unaosha vyombo vizuri tu basi ameshakasirika. Haleluya! Kwa hiyo hata unapofanyiwa fitina, hata unapochukiwa, wewe shika njia hiyo hiyo, kwa sababu Bwana atakufanya wewe kuwa fahari kuu.
Amina.
Haleluya!
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wacha tumpe Yesu nafasi katika maisha yetu akapate kutuinua juu tena juu zaidi. Ila ninawaachia ya kwamba tembea na mnuka marashi na wewe utanuka marashi, lakini tembea na mnuka mavi na wewe utanuka mavi. Haleluya!
Amina.
Unapotembea na mtu ambaye anapenda watu, na wewe utapenda watu. Unapotembea na mtu aliye na chuki, na wewe utachukia watu. Haleluya!
Amina. Amina.
Haleluya! Nasema,
Asante.
nasema,
Asante.
nasema,
Asante, ewe Mungu wangu.
nasema,
Asante.
nasema,
Asante.
nasema,
Asante, ewe Mungu wangu.
mko wengi, hakuna,
Mungu kama wewe, Mungu kama wewe,
hakuna, hakuna,
Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu.
hakuna,
Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu.
hakuna, hakuna. Wewe ni,
Alfa na Omega, Alfa na Omega, Alfa na Omega, ewe Mungu wangu.
wewe ni, wewe ni. Haleluya!
Amina.
Ukiwa mwenye chuki utakuwa na fitina na utakuwa na wivu na utakuwa mchawi wa ndani kwa ndani. Haleluya!
Amina.
Tumejifunza kwamba chuki huleta fitina na huleta wivu. Haleluya!
Amina.
Usichukie mtu, penda kila mtu, maana ukimchukia mtu yeye atainuliwa. Wacha tumalize na Ayubu 17:5. Alafu kuna ndugu zetu wameingia, mtaongea tu nyuma yangu, hakuna shida, nimewaruhusu kulingana na sheria ama uzuri wa mambo ni kwamba niwe namaliza, lakini mmekuja na mtapewa nafasi tu kama wengine, ili ibada iende vizuri.
Ayubu
17:5, mtumishi Ayubu 17 mstari wa 5. Haleluya!
17 mstari wa 5 inasema, awafitinie rafiki zake
Ndiyo, yes. Awafitinie rafiki zake
wawe mawindo,
wawe mawindo,
hata macho ya watoto wake
hata macho ya watoto wake yataingia kiwi.
yataingia kiwi.
Haleluya!
Amina.
Anayefitini wenzake waingie katika mtego wa shetani, wawe mawindo ya shetani, kwa sababu mtu anapoweka fitina ni wewe uingie katika mtego wa masengenyo, mtego wa usharati, mtego wa wivu na mtego wa vita. Sasa kwa kufanya hivyo amekufanya wewe kuwa mawindo ya shetani. Sasa Biblia inasema mtu kama huyo anayewafitini wenzake wawe mawindo ya shetani, hata macho ya watoto wake hayatakosa kiwi. Kiwi ni weusi, watoto wake hawataona mwangaza. Yaani hiyo inasema kwamba kuanzia yeye mpaka uzao wake wote hautakuwa na nuru. Haleluya!
Amina.
Nuru itapotea, hawatakuwa na macho ya kiroho kwa sababu ya kitendo cha wewe kufanya leo kumfanya mtu aingie katika fitina. Kwa mfano mimi nimtie mama pasta fitina asiongee na mama Alfred. Kumbuka macho yangu yatakuwa na kiwi, hata watoto wangu na kizazi kinachokuja, kwa sababu nimekaribisha giza katika maisha yangu. Haleluya! Wapendwa, tuwe watu waaminifu, tuwe watu tunaomcha Mungu, tuwe watu tunaompenda Kristo katika njia zote, na Yesu atatubariki. Asanteni, inuka ili tupate kuleta.
Amina.